Bwana, tukio kubwa la mafuriko ambalo linaendelea huko ambao lilitokea huko Katesh Hanang Manyara limeendelea kuchukua sura mpya, ambapo uokoaji, serikali pamoja na taasisi zingine ikiwemo taasisi binafsi za serikali zimeendelea kutoa misaada ya kibinadamu kwa watu ambao wameathirika na tukio hilo. Leo hii Rais wa klabu ya Young Africans Sports na mwenyekiti wa vilabu vya soka barani Afrika Mhandisi Hersi Said leo ametembelea eneo la mafuriko katika kijiji cha Katesh wilaya ya Hanang mkoani Manyara na kutoa pole kwa waathirika wote wa mafuriko hayo. Anasema akiunga mkono wito wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kwa kushirikiana na GSM Foundation TZ, klabu yetu ilichangia vitu vyenye thamani ya shilingi milioni 40 pamoja na fedha taslimu shilingi milioni 10 kupitia akaunti ya mfuko wa taifa wa usimamizi wa maafa. Msaada huo ulipokelewa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, akiambatana na mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga pamoja na viongozi mbalimbali wa hapa Katesh kusaidia zoezi zima la uokozi. Yes, milioni 40 lakini milioni 10 kama pesa taslimu ambazo zimeweza kutolewa na klabu ya Dar es Salaam Yanga. Anasema da, kumbe tumetoa sadaka au midiama waje hata leo usiku. Anasema hapa ndio nimeelewa kwa nini jezi yetu imetumika kwenye video ya AFCON timu ya wananchi. Anasema ya ala kupitia sadaka hizi ijalie ushindi timu yetu pendwa Young Africans. Anasema the real meaning of the team of citizen, viva Young Africans. Anasema mimi Simba, nasemaje Yanga mmepata uongozi. Anasema hii ndio Yanga, timu ya wananchi na ipo kwa ajili ya wananchi. Anasema huyu injinia kama sio wizara basi ni jimbo, kama sio jimbo basi mkoani, kama sio mkoani basi ukatibu au ukurugenzi. Huyu jamaa anajibandi vyema sana, na kama ni mwanachama wa chama tawala basi nitakuwepo pale muda ukiongea. Anasema hongereni sana viongozi wetu kwa kuonesha utu kwa Watanzania wenzetu waliopatwa na matatizo huko Hanang. Anasema Mungu kumbuka sadaka zetu, tunaomba zawadi ya ushindi na kuvuka hatua ya makundi. Anasema maana halisi ya timu ya wananchi Young Africans. Makolo amepeleka ndoo za sabuni, unga na kilo 50. Anasema hii klabu ishakuwa kubwa hakika, yani ni timu itapata mashabiki sana. Anasema suni mama anampa ofisi engineer. Anasema nguvu ya sadaka, Mungu azipite nyumba zenu. Okay, hizo ni comment tu za mashabiki. Wanasema kulikuwa na haja gani ya kutaja mpaka kiasi cha pesa mlichochangia? Mbona Simba wao hawajataka kuweka hadharani kutoa ni sadaka, na sadaka sio mpaka utangaze ili mpewe sifa. Ama anasema aha, afu watu wanauhitaji sana na chakula sio mablanketi. Najua povu linatoka luksa, but it is true. Anasema kiongozi wa mfano, Mungu akulipeni kwa fadhila na wema mnaotoa, atawarejeshea badala. Yes, hizo ni comment. Hiyo anasema more blessing for giving back to needs people. Hakika Hersi ni rais wa vilabu vya mpira na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Yes, hiyo ni comment. Anasema jambo zuri sana, hongereni sana Yanga. Anasema katika kurudisha kwa jamii hii taasisi ipo mbali sana. Huyu anasema hongera Yanga na GSM Foundation kwa kusaidia wahanga, viva Yanga and GSM. Yes, hizo ni comment tu. Pia wewe unaweza kashusha comment yako hapa ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu kwenye kile ambacho kinafanyika hapa. Tuambie maoni yako ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashwishi TV, the brand of East Africa.